Leo mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmik Brand TV, leo tupo na Makomando. Makomando ni wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Mambo vipi kaka?
Bwana poa.
Shwari?
Shwari kabisa, mimi naitwa Muki.
Baba wewe unaitwa nani kwa soko?
Mimi naitwa Freddy Wayne New Boy, kipenzi cha bebe kwenye dance floor, yeah.
Okay, Makomando, naona performance yenu ilikuwa nzuri sana, watu wameenjoy. Hebu niambie siri ya nyinyi Makomando kutochuja, yaani mkiingia kwenye stage mnaua, watu wanapenda.
Kwa sababu tayari tuna uzoefu. Tuna uzoefu pia tuna mafunzo na pia hichi kitu sio kwamba tunafanya kwa kubahatisha. Alafu mimi na Freddy tukishaona audience tunajua hiyo audience inataka nini. Umeelewa? So hata kama kitu hatujakipangilia, lakini kwa mfano kama imetokea for emergency kwa pale, kwa hiyo tunajua tunawahandle vipi mashabiki zetu na wateja wetu. So ndio maana inaonekana ni kama jambo kubwa, sisi tukifanya hata kitu kidogo lakini kinaonekana kikubwa.
Makomando, hivi tutarajie EP kwa mashabiki zenu, watarajie EP hapa karibuni? Maana na tumeona mpo kimya, mwachii ngoma mara kwa mara kama zamani mlivyokuwa mnaachia. Je, tutarajie EP?
Of course EP tutaweza tukaachia, lakini kwa muda mwafaka na sisi pia kwa kuangalia biashara yetu, endapo tukiachia hiyo EP tunakuwa na wasikilizaji wa uhakika wangapi. Umeelewa? Sio kwa sababu tuachie tu EP kisa tujaachia. Yeah.
Ya, tumeona makundi mengi watu wanafanya mziki labda wawili watatu, wanafanya mziki kwa muda mfupi alafu wanaachana na gombana, lakini Makomando naona siku zote mpo wote. Asa sijajua siri ni nini mpaka nyinyi Makomando mkaendelea kuhasu kwa pamoja na msigombane.
Kwanza tunaheshimiana, tunapendana na pia hili eneo ambalo linalotukutanisha ni tunaliheshimu kama ni sehemu yetu ya kazi, yani ni sehemu ya kazi. So kwanza cha kwanza moja, tunajua jukumu letu nini, kitu cha kufanya tukiwa wawili ambao tunaelekea kazini. Umeelewa? Sisi huwezi kutufananisha na makundi mengine. Sio kama hatugombani, tunaweza tukagombana, lakini tunajua kinachotukutanisha ni kazi na tutaiheshimu kazi yetu kwa sababu tunaheshimu mashabiki zetu wanaopenda mziki wetu, wanatupenda sisi tukiwa wawili, tunawapa burudani nzuri. Kwa hiyo hatuwezi tukagombana kwa ajili ya kukomoana sisi. Hapana, sisi pia tunawajali wale mashabiki zetu wanaopenda kazi zetu. Ya, hatuwezi kuwakatisha kirahisi rahisi.
Okay, nataka kuuliza hivi Makomando mna management au mnafanya kazi peke yenu?
Sisi hatuna management bali tuna manager ambaye sisi ndio tunamwagiza kazi zetu na anategemea sisi tunavyoenda na yeye ndio maisha yaendelee. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila tunachokifikiria sisi na yeye anafikiria hicho hicho, ila management hatuna.
Okay, nahitaji kujua Makomando, hivi mnaweza mkasema ni kipi kinawakwamisha ili mziki wenu usende international zaidi?
Ni investment, kwa sababu mziki sasa hivi umebadilika sana. Sasa hivi mziki wote unahitaji investment kubwa, hadi mashabiki wanalijua hilo. Kwa hiyo sisi hatuna sehemu yote ya kukimbilia. Sisi tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tunapambana, atakapotokea mtu akataka kuinvest kwetu, na sisi tutashukuru Mwenyezi Mungu, tutaonesha kile kitu ambacho tulichopanga tangu tunaanza kufanya mziki kwenye dunia hii wakione, na tuache alama ya mziki wetu wa Tanzania.
Okay, la kumalizia kabisa, swali la mwisho la kumalizia, je, mtu akiwa anahitaji Makomando aje kuperform kama hivi mlivyokuja kuperform, andae kiasi gani cha pesa? Maana kuna watu wanahitaji waangalie Makomando akiwa ameperform nini, kitu kama hicho. Mtu andae kiasi gani cha pesa ili aweze kuwavuta Makomando na afanye performance kama mlivyofanya leo?
Milioni 50.
Milioni 50.
Sikia wala tuna namba ipo linki kwenye bio yetu pale, atapiga manager atapokea, tunasikiliza yeye anataka huduma gani, ndio tutampa price yake ambayo anahitaji, na atatutajia bwana anahitaji labda mje mperform ngoma 3, 4, 5, au nataka full show ya Makomando. Kwa hiyo atakavyopokelewa na manager ndo atajua yeye anataka nini.
Okay, neno la mwisho la kwanza.
Hapo juu hapo ametoa milioni 30.
Milioni 30.
Hapa.
Nyambaba namjua kabisa, milioni 30 hashindi.
Basi hapo ametoa milioni 30. Kwa maana hiyo show ya kawaida, hiyo birthday milioni 30.
Ndio.
Ina maana ukitaka show kabisa kubwa, milioni 50 Makomando umtoi Muki wala Freddy.
Ndio. Ndio.
Unatoa milioni 50 ndio tunakuja kwenye show yako.
Ndio. Safi kabisa.
Yes.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki zenu, watu wanaopenda muziki wa Makomando, watu ambao wamesapoti kwa muda mrefu sana, mnaambia neno gani la mwisho?
Kwanza tunawapenda watu follow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Makomando_255, Muki anatumia Muki_Mingo, mimi natumia Fred Wayne Official.
Wakasubscribe YouTube channel yetu, kuna ngoma yetu mpya ipo na vitu vizuri bado vinazidi kuja, tunawapenda sana. Yeah.
Naweza kusema asante sana Makomando kwa muda wenu.